Tubakie hapo kwenye mitandao ya kijamii, tumeona taarifa nyingi ambazo zikimuhusisha Mzee Majuto. Kwanza tufahamu ni mara ngapi umezipokea taarifa za kwamba Mzee Majuto amefariki?
Mara ya tano nimepokea Mzee Majuto kafariki. Mara moja ambayo iliniudhi sana ni kwamba pale kuna kufanya mazuri. Nimetoka hapa kwenda kuhiji Maka. Nimefika Dubai, tayari taarifa zimekuja kwamba mimi nimekufa. Sijaingia hata Maka yenyewe ndio nitaingia kesho yake. Nikaona makubwa, kumbe kule kulitokea upepo mkali kule Maka. Kweli watu walikufa, lakini mimi nilikuwa sipo. Makreni ilianguka na nini. Siku ya pili yake tunaingia kule, kulikuwa safi kama kwa na tukio la ajabu. Tukafanya hija yetu tukamaliza. Lakini wakati niko nakaribia kuondoka Maka kwenda nende Madina sasa, nikakutana balaa nyingine. Tukwenda kurusha vijiwe kupiga shetani pale kwa kawaida yetu ya kuhiji Jamarati pale. Nikaambiwa tena kwamba Mzee Majuto katika wale watu 700,000 waliokufa mmoja wapo ni yeye. Sisi tulipoteza Watanzania 70, Watanzania 50. Hasa mimi nikamwambia pia nipo. Nikaona hapana, this is too much. Nikamwambia nyinyi watu nyinyi, mimi mzima sijafa. Basi, lakini kusema kweli haipendezi. Haipendezi. Kuweni na taarifa za uhakika. Tafuteni mpaka mpate taarifa za uhakika, halafu zungumzeni. Lakini sio taarifa hujaipata sawa sawa kwa sababu utakuuza gazeti haraka haraka tu. Unawashtua watu. Mimi nimeacha watu nyumbani, wengine wako mbali na mimi, wengine wako nchi za nje kabisa, ndugu zangu, marafiki zangu wakubwa. Wanasema nimepata matatizo fulani, si nimekufa, si nimepinduka na gari au nimegongwa na nini sijui. Kumbe ni uongo, haipendezi. Haipendezi, sio staarabu.
Okay, tuzungumzie hili tukio la hivi karibuni ambalo lilihusisha, kwanza zilianza kusambaa picha zikimuonyesha Mzee Majuto akiwa hospitali. Taarifa za kufariki sasa kwamba Mzee Majuto amefariki, ulikuwa kwenye hali gani kwanza ambayo ulizipata?
Kwanza nilimchukia mwandishi mmoja wa habari, jina nilimsahau. Kulikuwa na gazeti moja inaitwa gazeti limeanza na A, sijui Amana, sijui Amani, sijui jina gani nilisema sana kata kwa nimekosea. Akaniandika mimi, tukalaumiana sana. Ilikuwa hapo sijaumwa kabisa. Akaandika kwamba mimi naumwa na hernia. Yaani kama alikuwa mchawi wangu. Haikuchukua hata siku 10. Nimetoka safari zangu safari Kenya kufanya maonyesho, narudi nyumbani mimi nikapata maradhi. Saa 7 usiku. Hernia kweli, sasa tayari nimepata hernia kweli kweli. Nikaenda kufanyia upasuaji na nini. Sasa wakati unafanyia upasuaji ukija, si unakuwa bado huna fahamu, umelazwa. Sijui ni nani kamua kawai pale akapiga picha shwap. Akairusha. Kurusha mwingine kule akadaka, akaanza kuedit sasa, akapanga mimi ndo nimekufa. Picha yangu ya uzima, ya mzima, nimevaa suti, halafu jeneza na kaburi. Nikachunguza ile picha ile ya mazishi, nakuta picha hii ya mazishi ni marehemu Sharo. Malikuwa kwenye mazishi ya marehemu Sharo na marehemu Sharo. Halafu jeneza lilikuwa la marehemu Sharo. Halafu nikatazama pale, kweli picha ya wakati mimi na nimelazwa pale ni ile ambayo nilikuwa mimi sijifahamu, maskini Mungu. Si vizuri. Kwa hiyo zikatapakaa mpaka nje za nchi. Mpaka nje za nchi kutapakaa, lazima watu washtuke kweli hapa lijaa watu hapa kuja kuzika. Mpaka nikaona sasa huu ni mkosi au nikamwambia hii sio bahati, sasa huu mkosi sasa.
Okay. Moja kati ya comments nyingi ambazo zilikuwa zikitolewa na hususan mashabiki zako ni baada ya ile picha kusambaa ukiwa hospitali. Lakini watu wengi walikuwa wakihoji, Mzee Majuto ni mkongwe katika sanaa muda mrefu, tunaamini kwamba hasingeweza kukua katika hadhi ya hospitali ile ambayo alikuwepo. Tungependa pia kupata majibu sasa kutoka kwako.
Mimi kwanza naweza kusema kwamba kwa hospitali nilokuwa nimelazwa nikafanya operation ni hospitali nzuri sana. Ni hospitali nzuri tukitoa ya mkoa. Kwa sababu ni hao madaktari bingwa hao wa mkoa wameamua kufungua hospitali zao za private. Na mimi pale tulipopelekwa nikaweza kufanya, pengine ningepelekwa hizo hospitali za serikali ningeweza kuacha kwanza siku 2, halafu ndo nikaanza kufanya upasuaji. Itakuwa ni madaktari hao hao.
Lakini pengine ningekuwa pengine kwenye waiting list. Kwa sababu anauma, ukasema umwa sana, kuna mwenzio umwa sana zaidi. Atazamiwa hata kufa kesho. Kwa hiyo mimi pengine ningekaa ningezidi kuumia. Lakini pale kwa sababu kwenda na pesa zangu kuingia tu asubuhi mimi nikapelekwa theater.
Okay.
Nikafanyiwa nikawa mzima.
Sawa sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wa mashabiki wako wengi ambao hawajapata nafasi ya kukuona ama kuzungumza na wewe, wangependa pia kufahamu hali yako iko vipi kwa sasa.
Mimi naweza nikasema kwamba ni mzima wa afya, lakini binadamu yote mambo ya Mwenyezi Mungu kwa mawili, kuishi akiwa mzima ama kuishi kama akiwa mgonjwa, kama Nabii Ayubu alioishi karne nyingi sana akiwa mgonjwa mpaka anatoka funza mwilini, lakini baadaye akaja akapona. Tuishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mimi naishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Nikiumwa najua hii ni suna, lazima niumwe. Na nikifa najua ni faradhi, lazima nife. Babu yangu hayupo, mama yangu hayupo, na hata rais wangu nilikuwa nikimpenda sana Mwalimu Nyerere naye pia hayupo. Kwa hiyo lazima tuondoke. Lazima tuondoke.
Okay, tuzungumze sasa kwenye sanaa na kipato. Kama hutojali. Sanaa imekubadilisha vipi maisha yako kwa ujumla?
Sanaa imebadilisha maisha kiasi cha kuridhisha, kwa sababu nilikuwa mimi watoto wangu wanasoma katika shule za kawaida. Wanasema wenyewe siku hizo itakayumba. Sasa hivi watoto wangu wanasoma private schools wote. Wote, hakuna anasoma shule ya serikali hata mmoja. Nimefuata na mimi wale wenzangu wenye pesa, na mimi nikasema nipeleke watoto wangu wapate elimu kidogo inasaidia. Kwa hiyo watoto wangu wamesoma vizuri, waliofika university wamefika, wengine wamemaliza wanafanya kazi wakubwa. Hakuna mtoto wangu ambaye hamna kitu kichwani.
Okay.
Wote nimewasomesha.
Sasa.
Hili limesaidia katika sanaa.
Na.
Cha kwanza. Wajua mtoto wangu mimi wa kwanza alipata 70. Kwa hiyo baada ya kutoka jeshi elfu kwenye miaka hiyo nikaingia kwenye sanaa miaka 81. Niko mamlaka bandari.
Sasa.
Nipo sanaa hapo nilipoona kwamba sababu kumbe ina faida hii. Taratibu taratibu tu kunafanya kazi bandari. Kwa hiyo mtu wangu alipofikia kwenye miaka ya kusoma akaanza kusoma.
Sasa.
Wakaanza kusoma wote. Kwa hiyo mimi nikang'ang'ania pale kwa sana kwa sanaa. Imenifanya mimi kuwa na watoto wanaosoma. Imenifanya mimi kuwa na makazi yangu mwenyewe na nyumba tatu mimi. Nimenunua mashamba. Na mashamba yangu mpaka wakati fulani kama ulisikia nilikuwa naomba trekta. Mheshimiwa Rais mstaafu. Lakini sikulipata.
Sasa.
Najua kosa langu nini. Kwa sababu nilikuwa nimeomba kama mimi.
Okay, sio.
Tungeomba kama sisi watu 10 15 tungeweza kusaidiwa na mheshimiwa, kwa sababu anapenda kusaidia wengi, sio mmoja mmoja. Unaona? Kingine ambacho mimi kilinisaidia katika sanaa mbali kwa na mashamba ni usafiri. Mimi na gari, zilikuwa gari ziko 5. Nikaingia nimezipunguza punguza zibakia 3. Napunguza madaladala maka analetea mara kaleta mahesabu ya kuleta kaona wote nitakicha, nikabakisha matatu.
Sasa. Aha.
Alafu kingine nikazidi kuipanua hii kazi yangu ya filamu. Sasa hivi na mimi na kampuni yangu Kings Movies Company Limited.
Na. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo tunatengeneza sinema, tuna sinema nyingi tumeziweka. Kwa hiyo sina wasiwasi wa ugali wa watoto, ugali wa watoto upo mpaka naingia kwenye kaburi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, nje ya sanaa na hivyo ambavyo umetuorozeshea, kuna kazi nyingine ambayo Mzee Majuto anaifanya tofauti na hiyo sanaa na hizo kampuni na mengine?
Ni jembe tu.
Okay.
Mimi ukienda shambani kwangu, upate ungebahatika tu shambani kwa mzima hapa au mtoto wangu upeleke shambani kwangu, ungefurahi sana. Nazi hivi. Nazi kibao. Mihogo ndo usiseme, machungwa wacha, machenza, mapesheni yale sijui mapesheni si ndio mapesheni sijui viazi vitamu.
Sawa sawa. Mapacha.
Yaani kumeenea ndizi, kumeenea.
Sawa sawa.
Mpaka na swala hawa sijui kina nani kurungu sijui wanyama nyama wanakuja kula kula miogo yangu saa nyingine vitu vyangu. Sasa hivi nimeshaagiza bunduki, nishanunua bunduki. Kwa nikipona hapa nakwenda na kazi moja tu ya kuwapunguza punguza, kwa sababu gani wananiharibia.
Ya kupiga. Sawa sawa. Okay, tunaona kuna ujio wa wasanii wapya wa filamu pamoja na comedy.
Nini unakiona kwao? Kuna mapungufu yapi ambayo unayaona na faida zipi ambazo unaziona kutoka kwao wasanii chipukizi?
Wasanii chipukizi wengi wanakuwa ni wazuri sana. Wengi wanakuwa ni wazuri sana, lakini huwa hawajiamini kwamba wao ni wazuri na wanaweza kupita Mzee Majuto. Kwa hiyo mara nyingi sana naona kwamba Mzee Majuto the best, au JB the best, au Ray the best, au kina Uwoya na nini. Kwa hiyo filamu yake haiwezi akauza bila kuwapata kwa katikati. Kumbe sivyo, kuna watu wazuri zaidi ya sisi wenye vipaji. Kwa hiyo itakiwa kwamba wao wajitume kwa uwezo wao wote, wafanye kazi. Hata India kulikuwa na kina Amitabh Bachchan na wengine wengine, kina Dharmendra, lakini ukatokea kina Shah Rukh Khan. Ulijua wewe kwa kutokea kina Shah Rukh Khan? Lakini kuna Shah Rukh Khan, sijui kuna sijui nani sijui wazuri zaidi ya waliokuwepo zamani. Au wanalingana. Kwa mimi natia moyo kwamba wakazane, sanaa ni ajira.
Sawa sawa.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.